Imesanywa pamoja, pesa ya madawa ya barabara imewekwa pamoja. Sasa mnakuja kuambiwa chukua 200 kina mama, chukua 100 ngapi, mkiamka mnasema tu basi. Ndio hapo. Huu uongozi, mchungaji ule ambao uko saa hii, tuliletewa na kanisa. Tuliletewa na kanisa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Si mlikuwa mnaambiwa hivyo? Sasa Mwenyezi Mungu ana inject, anatuambia nyinyi mlifanya mchezo. Hakuna hiyo sasa. Saa hizi tu ni kitu ya ukweli ndio tunataka tupate uongozi ambao wale ambao wanajua kwamba umechaguliwa sio kwenda kujitajirisha, lakini ni service, ni huduma kwa watu. Na wakati kanisa inashikana na serikali kwa kutenda mambo ya haki, wananchi watakuwa tu sawa sawa. Ama namna gani? Na sisi mimi nataka Wakristo, hata wewe mama ukiona huyu anatembea huyu aende sawa sawa, kuja kwa ofisi naambia hapo kijana yangu, ile maneno tunasikia sio sawa. Kuliko nyamaza useme tu acha tumngoje tu aingie kwa shimo, utakuwa hata unisaidii. Na mabishop pia watakani kuwa waoga. Mambo ikienda mbaya, bishop unaamuka na unasema hii kitu sio sawa sawa. Maana bishop na daktari ndio wanaambia akitoa amri. Sasa akisema tupige magoti, nani atakataa kupiga magoti hapa? Eh? Iko mtu atakataa? Akisema kila mtu ainue mkono wa kushoto, nani hata inua? Si ni amri hiyo? Mbona tunafuata hiyo amri? Kwa sababu ni kita. Eh? Ni mwakilishi wa nani? Si ndio? Tunajua ile maneno ambayo anasema iko inspired. Maana Mungu sio binadamu atakuja kuongelesha, lakini Mungu anatuongelesha kupitia kwa wachungaji. Ama inakuanga namna gani? Sasa yeye akisema twende barabara hii, tunaenda barabara hii. Sasa wachungaji walituambia tupigie Ruto, Ruto anatunyanyasa, wamenyamaza. Lazima mtuambie mlifanya makosa. Mseme sio Mungu alipitia kwetu, ni vitu vingine, lakini wakati huu ikuwe ni Mungu. Ama namna gani? Tusikuwe tunadanganya na slogans. So ningependa nimalizie hapo. Najua Mheshimiwa Kangi alikuwa ameniambia kwamba kina mama wako na kamchango kidogo, si ndio? Na Obedi amesema kwamba atakuwa kama yule mama.